Wadau wa afya, maendeleo na elimu wameiomba serikali kuharakisha mchakato wa bima ya afya kwa wote ili kuondoa changamoto ya kushindwa kugharamikia matibabu kwa watu wenye hali duni. Akiwa katika kilele cha maadhimisho ya miaka 25 ya huduma ya maendeleo ya mtoto na kijana yaliyofanyika kitaifa katika mkoa wa Tabora, na hapa mkurugenzi wa Compassion International Tanzania Mary Lema anatoa kilio chake kwa serikali katika nyanja ya afya na elimu.
Pia tunaisihi serikali kuharakisha mchakato wa bima ya afya kwa wote ili kuboresha upatikanaji wa huduma kwa wananchi, hususan wanaotoka kwenye familia duni. Tunaiomba serikali kuendelea kuweka, kutekeleza na kutenga rasilimali kwa ajili ya mpango endelevu ya malezi bora kwa watoto kuanzia ngazi ya familia na katika mifumo yetu ya elimu. Hii itasaidia kuandaa watoto na vijana wenye maadili na uadilifu katika taifa letu.
Dr. Godwin Mollel ni naibu waziri wa afya, anatoa majibu ya changamoto hiyo.
Umezungumzia swala la bima ya afya ile ingine, mimi nakubali. Moja kitu ambacho tumefanya angalau hiyo bima ya afya hata iweze kufanya kazi ni swala la kuboresha upatikanaji wa dawa, kwa sababu unaweza ukaenda bima kweli wakakupokea, lakini mwisho wa siku usipate dawa unazotaka. Na rais wetu ametupa fedha na sosi za fedha, na tayari ameshatoa bilioni 149.7 kwa ajili ya kuanza nayo, ambayo tukienda kuanza na bado michango na tumeonyesha sosi. Kwa hiyo kutakuwa na fedha kwa ajili ya kuwasaidia wasiojiweza, lakini wengine wakachangishwa pale pale. Tutaenda kuanza kama ulivyoviomba.
Hata hivyo, shirika la Compassion International Tanzania kupitia vituo vya huduma ya maendeleo ya mtoto na kijana wameboresha maisha ya watoto zaidi ya 100 kwa kuwapa mafunzo ya ufundi, ujuzi na ujasiriamali. Na hapa Asha Salimu na Frank Omari ni baadhi ya waliofaidika, wanatoa ushuhuda wao.
Napenda kulishukuru kanisa, ilitupa semina ambazo za ujasiriamali zilitujenga. Wamama tuliwezeshwa 300,000. Baada ya kupata hiyo 300,000, mimi nilikuwa na kibanda nyumbani, lakini niliamua kwenda kuchukua meza tena sokoni. Hapa nilipo nauza meza, nimesaga karanga za kilo kilo, naagiza na wateja kutoka mikoa mbalimbali.
Nilipewa mtaji wa kiasi cha 900,000, ambacho hiyo kiasi sikutaka kukichezea, nikaingiza kwenye biashara yangu ya ufugaji, nikaendelea kuongeza ujuzi zaidi kwenye ufugaji, nikawa na kuku wengi, nikaweza kununua eneo, kuanza ujenzi, kupanua mazingira ya ufugaji. Mpaka sasa naendelea vizuri.
Nikiripoti kutoka mkoani Tabora, Solomon Yohana, OSM TV.